TV, excellence is our signature.
Licha ya kucheza tu kwa hao wachezaji ambao hawakuweza kucheza mchezo uliopita, kwanza wale kidogo lazima waitizame hali ya hewa ya hapa kwetu, waikubali. Sawa eh? Mchezaji akitoka nje akifika hapa lazima atizame hali ya hewa. Kuna mwingine namkubali kwa haraka, kuna mwingine namkataa anachukua kwa muda. Kwa hiyo ukitizama kwa Jakite na Mamadu Samaki kwa sasa hivi nadhani hali ya hewa ishawakubali, ndio maana kocha alimwanzisha mmoja, dakika za mwisho kabisa alimuingiza.
Dakika 88.
Dakika 88, ina maana kwamba alionyesha kitu, au sio bwana? Lakini kwamba kocha alionelea kwamba mchezaji akiwa bado hajaelewa hali ya hewa, kwa hiyo usimuingize akaenda akaumiza mapafu sana, hali ya kwamba bado hali ya hewa hajaizoea. Kwa hiyo mimi na imani kabisa mchezo wa kesho tuna perform vizuri, tunapata ushindi mtamu sana. Mashabiki wenzangu nilijitahidi kuwaambia msio mna hofu na Azam FC ya sasa hivi. Sawa? Azam FC ya sasa hivi bosi kaamua kushusha watu.
Kabisa.
Sio kakaa chini na kocha, wamekaa chini wamejadili, wamemwendea bosi, bosi kasema fungu hilo hapo, nendeni mkalivunje mnavyojua.
Eh. Kabisa. Watu wameshusha mkeka wa maana.
Sawa? Azam FC au Makolo wasije katuchukulia kwamba Azam FC inaingilika. Azam FC haingiliki safari hii.
We, thubutu.
Yaani safari hii, yani kama tungembakisha Kipo yake ya Mungu tena Makolo ndo kwanza angejuta, lakini Kipo kwa sababu kuna timu imemtaka, tumeona tusio nyuma fadhila.
Hela imekuja.
Alichoonyesha inabidi atoke, na kweli katoka mtoto, lakini wamekuja wenzie, lakini wenzie ni moto. Yaani inawezekana kumzidi yeye.
Potea mbali. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo mimi naambia mashabiki wenzangu msio mna hofu na timu ya Azam FC, timu bora, bidhaa bora, inaleta kila kitu.
Msijone wanyonge jamani, msijone wanyonge.
Hakuna timu East Africa timu bora kama Azam FC.
Inayofanya usajili mzuri.
Maana timu bora, bidhaa bora.
Ukimwangalia bosi kwanza hataki kelele nyingi za watu.
Haongeaji bosi wetu.
Anataka watu wenye talent, kwamba wapo watu wananifuata basi wawe pamoja na mimi, watu wananikataa wasio pamoja na mimi.
Na atambulishe madada.
Lakini kwa mwaka huu tunasemaje? Yani kodi tumeshaipata,
Tukutane uwanjani.
Tukutane uwanjani.
Ndio kauli mbiu hiyo baba.
kwenye makumbi pale, tunayataka.
Kabisa.
Huyo piramidi sijui ajipange vizuri kuja nyumbani.
Huyo mabuza kaja na
Kuna Mayele,
Mayele sisi tunamjua, si akapita nyumbani kwetu tunamjua
Maele ndo nani Maele?
Na
Yeye mwenyewe Maele
vizuri.
yeye mwenyewe Azam anaijua.
ukimwambia Azam, ukimwambia Azam.
Anaijua, anaiogopa.
Hatusumbui sisi yule hatusumbui
Halali, halali kabisa.
Tutamtafuta sasa hivi, tutamshona.
sisi yule. Sisi kwanza tumkamie, tunamwacha mpira mpya afuone anacheza tackling za akili.
Tunampa yani kilitoko Bangala.
Yeye atarukaruka, mwisho wa siku atashangaa kule wenzake kule anaachia mlango.
Anamchapa kali. Kudadeki.
Wenzake anaachia mlango. Lakini sisi tunasema awali yote Mwenyezi Mungu sisi tumeshamtawakali Allah. Kwa dua ile tunasema
Takabali. Dua kubwa.
Tumefanya dua
dua kubwa ile si kwetu sisi tunasema binafsi yani. Kila mchezaji saa moja tuseme ndio kwamba kila mmoja ameshamuingia. Anayeswali sio swali, lakini Mwenyezi Mungu anasema washaniomba watu wengi, kwa ngoja ni wapi wa vijana. Au sio bana?
Mungu wetu sote.
Mungu akwetu sisi sote. Kasoro padri tu, padri tumemwomba aje, padri akasema sina muda na hudhuru. Yaani nikashangaa padri anasema ana hudhuru.
lakini angeweza kuja kweli.
Angeweza kuja.
Sawa, mzee wangu naye njoo tuzungumze, alafu baadaye hapa tutamaliza na shangwe letu tuloanza nalo. Niambie na wewe kwa mtazamo wako, kwa jinsi unavyoona, kuna ile hali ya watu kuona kwamba rekodi za nyuma za Azam FC katika mashindano ya kimataifa sio nzuri sana. Kwa hiyo bado kuna ile wasiwasi miongoni mwa watu, wanaona hata mwaka huu mambo yanaweza yakawa hivyo. Na wewe unaona hivyo?
Si kweli. Yaani kiuhalisia ukiangalia mchezo ule, mechi tuliocheza za nyuma na za sasa hivi zina tofauti. Moja, ukiangalia hii mechi ya tuliocheza juzi APR, mimi naamini marudio ya kesho tutapiga nyingi sana. Tutapiga nyingi nyingi mno, si chini ya tatu. Kama zitapelea tatu tutaonana kesho.
Wewe unajiamini sana.
Vibaya mno, najiamini kwa mmoja hapo. Kwanza nina viungo wazuri. Pili, mafuadi wangu wote wanajuana.
Wewe mtoto wewe.
Kwanza Idinado nampasa
Wewe.
Mzee wa
Wewe
aanze kikosi
dakika za jioni.
bwana wewe.
dakika za mwisho sana sana.
Mtoto hatari huyo.
Magoli ya jioni.
Jibril Sila,
Jibril Sila atatokea sabu, aanze Idinado atokee Jibril Sila.
Wewe ndio usimtaje huyo.
Toto vipi?
Wewe huko usiguse, huko usiguse.
Feitoto kati, fundi wa mpira huyo.
Mlango Haaland yuko pale.
Huko
Huyo fundi wa
Nyuma huku
unasababisha
mpira.
kuna
kidonda huko.
Sikufichi.
Akaminko.
Lakini ukiangalia kwa upande wa APR, kwa jinsi walivyosajili msimu huu, wana wachezaji wengi wamewatoa kwenye mataifa makubwa ya kisoka barani Afrika. Unaiona kabisa ni timu ngumu, na hata wenyewe kwenye mechi ya kwanza waliwasoma. Hauoni kwamba mnaweza mkapata wakati mgumu kwa kesho?
Wakati mgumu utatokea iwapo kocha atakuwa amepanga kikosi vibaya. Ina maana hapo sisi tutakuwa tupo chini. Lakini kocha ina maana wakati mgumu utatokea kwetu sisi iwapo kocha atakuwa amepanga kikosi chake vibaya.
Wakati mgumu kwao, sio kwetu.
Naamini kipindi cha pili atajirudia.
Hebu nipangie sasa kikosi, kwa sababu umezungumzia swala la kikosi hapo.
Nataka unipangie kuanzia namba 1 mpaka mchezaji wa mwisho.
Namba 1 Mustafa.
Mustafa.
Aya tiba kutwa.
Wewe mtoto anadaka
Namba 2
Yani huyo.
wewe. Kama kai kucheza rege vile.
namweka Lieki nani me?
Lusajo
Lusajo Mkenda.
Mwaikenda mwenyewe.
Kalvahar.
Namweka Mwaikenda.
Captain hiyo.
Namba 3 namweka Msindo.
Ai Marcelo.
Kabisa wewe. Anateleza huyo mtoto.
Namba 4 yamweka Yannick Bangala.
Pepe huyo.
Kitombo.
Namba 5 Mandoza
Mendoza mwenyewe.
Ai Vidic.
mwenyewe fundi. Namba 6 James Akamiko.
Wewe mtoto mwenye upaja wake, mtoto na upaja huyo.
Ngolo Kante.
Kama mbuzi wa naniliu.
Namba 7 namtupa Idi Semanado.
Wewe mtoto wewe.
Aya ni Ronaldo mtupu.
Namba 8 Feisal Salum Toto.
Ndio.
Alafu namba 9 Blanco.
Blanco.
Wewe mtoto wewe, shemeji yangu huyo.
Franco mwenyewe namtupa juu. Namba 10 namweka nani?
Frank.
Franti. Namweka Tiese.
Sila anamaliza.
Sila namweka winga pembeni ya mwisho.
Kwa kikosi hicho nakwambiaje?
Niwekee sabu sasa hapo, sabu.
Kwa kikosi hicho mimi nakwambia hivi. APR wameantimba Rwanda si kama nyumbani.
Wewe
Hatua inayofuata tunatinga na waambia jamani.
wape salamu.
Kodi tumeshaipata tukutane.
Tukutane
Uwanjani.
Tukiwakosa goli mbili hapo tumewahurumia.
kidogo kabisa.
Sie tunawasubiri wala tujawakamia. Kwa shuti la Feisal la mwisho atawaua.
Mtoto wewe.
Kodi tumeshaipata tukutane uwanjani.
Tukutane.
Azam Lukman, tutamaliza tena na vibe. Na umepanga kikosi cha kwanza, wachezaji wa akiba sasa ambao wao wakiingia wanakuwa magame changer.
Namweka Mamadu Samaki.
Wewe mtoto wewe.
Namweka Sidibe.
Sidibe huyo.
Namweka Foba.
Kipa yule hatari huyo.
Nyanda huyo.
Wewe.
Hatari.
Mtoto tumelipandisha timu hilo limekuja juu.
Na mwingine namweka na Solo Sadum.
Wenyewe tumemfika.
Simsahau Adamu Adamu.
Namweka Adamu Adamu.
Ukimchanja tu damu, yeye mwenyewe damu.
Damu muda wote zinatoka. Wa mwisho
Eva meza kuna
William Elkado.
William huyo.
Colombia.
Eva meza William Elkado.
Colombia huyo.
Sawa. Bwana mtazamaji wa UBA TV, umeona kwa jinsi ambavyo mashabiki wa Azam FC wanajiamini kwa kiasi kikubwa sana, na sana sana kuelekea katika huo mchezo wa kesho, mchezo ambao utakuwa ni wa marudiano ya hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Endapo kama Azam FC watapata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho, manake ni kwamba wanafuzu, wanaenda katika hatua nyingine, ambapo hapo sasa watasubiri mshindi kati ya JKU, yani mshindi wa ujumla kabisa kati ya JKU pamoja na Pyramids ya Misri ndiye ambayo ataenda kukutana naye. Manake ni kwamba na hapo napo kama watafuzu sasa, hatua ya makundi itakuwa ni nyeupe kwa upande wa Azam FC. Kikubwa zaidi kama Watanzania sisi tunaamini kwamba Azam FC itapata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho, na baada ya hapo sasa watasubiri mshindi wa jumla katika mechi hiyo ya JKU pamoja na Pyramids kuona namna ambavyo mambo yatakavyokuwa.
Imeisha hiyo. Amina baba.
Jina langu naitwa Mvula Hassan Junior na kwenye kamera mwenzangu ni Humphrey Cameron, lakini siondoki hivi hivi, mimi nawaachia jamaa wamalizie hapa hamsha hamsha. Eh bwana, nani sasa anaongoza hapa?
Nataka nianzishe mimi balaa langu babu yako.
Nani anashika mic? Haya.
Naanza jamani. Jamani. Azamu. Azamu. Anza wewe mimi namaliza. Utamu Azamu lazima ngate kidole. Anza wewe mimi namaliza. Utamu Azamu lazima ngate kidole. Anza wewe mimi namaliza. Utamu Azamu lazima ngate kidole. Anza wewe namaliza. Umutu. Wewe. Anza wewe mimi namaliza. Utamu Azamu lazima ngate kidole. Anza wewe namaliza. Namaliza. Azamu lazima ungate kidole. Anza wewe mimi namaliza. Utamu Azamu lazima ungate kidole. Anza wewe mimi namaliza. Unamaliza. Azamu lazima ungate kidole. Amalizie baba na yeye ya mwisho.
Maliza.
Wewe naambia vipi?
Baba.
Wewe si Azam tu wasiwasi unajua eh? Msimu
Kadija.
Babu unacheza
21 22. Wewe tulia babu, tuliza mokali. Tuliza mokali tuambie. Tuliza babu, tulia.
Ongea baba.
21 21 22 tumemaliza pointi 48, 22 23 tumemaliza pointi 57, 23 24 tumemaliza pointi 69. Tunakuja mdogo mdogo. 69 kuna watu tumewadondosha. Mwaka huu tunamaliza na pointi 70 plus. Kwa hiyo oya wanangu, nawapa stori ya Azam. Oya wauni, nawapa stori ya Azam. Azam hii, Azam timu ya Bakhresa. Mwaka jana Kolo tumemfanya nini? Ngoja kwanza. Mwaka jana Kolo tumemfanya nini? Bado mwaka huu. Bado mwaka huu sasa kuna jitu tutadondosha. Tutadondosha jitu.
Nitakupa mwaka huu. Tukutane uwanjani,
Kodi tumeipata, tukutane uwanjani.
Tuli mpaka makundi.
Kodi tumeshapata, tukutane.
Nasafiri, jini nasafiri, jini Feitoto, jini ya Kamiko, jini nasafiri, jini nasafiri. Nimekuja toka Rwanda, Rwanda Kigali. Nawaambiaje Watanzania wote, jini Feitoto naongea, jini Dabo, kesho ushindi baba.
Uba TV, excellence is our signature.